Kama uko Tanzania na unapanga kuagiza gari kutoka Japan, halafu ukaona auction sheet imeandika grade 4.5 ukasema hii ni safi kabisa, lakini gari likifika Dar es Salaam unakuta limepigwa rangi upya, lina dents, harufu au kutu iliyojificha, basi hii video ni yako. Kwa sababu ukweli ni rahisi tu, grade peke yake haimaanishi kitu. Carbarn Tanzania sisi tunasoma auction sheets kila siku, na leo nitakuonyesha exactly jinsi ya kuzisoma kama pro. Ndani ya dakika 5 zijazo utaelewa kila grade kuanzia S na chesma mpaka 0 na triple star, codes za damage map kama A1, U2, V2, X, XX, S, C na ile maana halisi watu wengi hukosa. Grade plus map plus notes kwa pamoja. Grade plus map plus notes. Hali halisi na mwisho nitakupa checklist ya sekunde 6 tunayotumia kila mara. Twende. Auction sheet ya Japan ni ripoti ya ukaguzi inayotolewa na auction house. Inaeleza kwa ufupi hali ya gari inavyoonekana, rating ya ndani na nje, makoro wa uharibifu, pamoja na maelezo ya inspector. Lakini hapa ndipo muhimu, format za auction zinatofautiana na grading inaweza kubadilika kidogo kati ya auction house na nyingine. Kwa hiyo chukulia auction sheet kama dalili iliyopangwa vizuri, siyo guarantee ya miujiza. Ukifungua auction sheet, scan kwa order hii. Overall grade mara nyingi iko juu kulia, herufi za interior na exterior, damage map, ule makoro wa gari ulioko chini, inspector notes, hapa ndipo deal breakers huwa wanajificha. Halafu photos, je, kila kitu kina match? Kama grade, map, notes na photos vyote vina agree, poa. Kama havikubaliani, hapo ndipo buyers wanategwa. Sasa to break down overall grades, kawaida zinamaanisha nini kwenye maisha halisi? Grade S ni karibu mpya, mara nyingi registration ni ya hivi karibuni na gari ni clean sana. Fikiria karibu showroom. Grade 6 kwa systems nyingi ni kama mpya, clean sana, wear ni kidogo sana na mara nyingi mileage iko chini. Grade 5 inaonyesha hali nzuri sana, sio perfect lakini karibu. Inaweza kuwa na alama ndogo ndogo. Grade 4.5 ndio sweet spot kwa buyers wengi. Gari huwa clean sana, mara nyingi ni cosmetic issues ndogo tu. Lakini hapa ndipo trap ilipo. Grade 4.5 bado inaweza kuwa na repaint. Ndiyo maana damage map ni muhimu sana. Grade 4 ni nzuri na iko above average. Tarajia wear ya kawaida kama alama ndogo nyingi, dents ndogo, scratches na labda touch-ups. Grade 3.5 ni zone ya used car ya kawaida, wear inaonekana wazi, kunaweza kuwa na scratches zaidi, dents na interior wear. Hapa lazima usome notes na damage map kwa makini. Grade 3 inaonyesha hali rough zaidi. Damage inaonekana zaidi na interior wear ni kubwa. Bado inaweza kununulika kama bei inaendana na kazi inayohitajika. Grade 2 hadi 2.5 mara nyingi inaonyesha issues nzito. Inaweza kuwa damage kubwa, risk ya kutu au hali mbaya kwa ujumla. Ni high risk isipokuwa kama ni project car au parts car. Grade 1 mara nyingi huchanganya watu, sio kila mara ina maana gari ni mbaya tu. Kwa baadhi ya systems inaweza kumaanisha gari limemodify sana kama engine swap, turbo mods au mabadiliko yasiyo standard. Hii inaweza kuleta issues za reliability au compliance kulingana na nchi yako. Ndio maana notes ni muhimu sana. Special grades kama R, RA, A, 0 au triple star ni grades za kusimama na kuchunguza. Mara nyingi zinahusiana na repair history au accident repair, lakini maana hubadilika kulingana na auction. Rule ni rahisi, usipaniki, chunguza, jiulize nini kilirekebishwa, wapi na kwa kiwango gani. Triple star mara nyingi huchukuliwa kama high risk kwenye baadhi ya references. Ichukulie kama high risk mpaka ithibitishwe tofauti. Usinunue gari kwa kuangalia grade peke yake. Sasa tuangalie herufi za interior na exterior. Auction sheets nyingi hutumia A, B, C, D na E. A ni bora zaidi na A ni mbaya zaidi. A inaonyesha karibu mpya, B ni wear ndogo, C ni wear ya kawaida, matumizi yanaonekana, D ni wear kubwa, stains, michaniko na harufu kali. E ni hali mbaya sana na inahitaji kazi nzito. Hii ndiyo trick.
Interior ya C kwenye gari la miaka 12 inaweza kuwa kawaida, lakini interior ya C kwenye gari la miaka 2, hapo kuna story. Mara nyingi ni watoto, moshi, vimiminika kumwagika, au matumizi magumu, na mara nyingi hayo yote yanaonekana kwenye inspector notes. Interior letter inaweza kuwa muhimu kuliko overall grade. Sasa gold yenyewe, damage map, ule mchoro mdogo wa gari. Hapa ndipo inspector anaweka damage kwa kutumia codes. Mfumo wake ni rahisi. Herufi inaonyesha aina ya damage na namba inaonyesha ukubwa au severity. Kwenye systems nyingi, namba ni ndogo na namba kubwa zaidi inaonyesha damage mbaya zaidi. Sasa hizi ni core codes, ni vizuri uzikariri. A ina maana scratch, A1 ni scratch ndogo, A2 ni scratch ya kawaida, A3 ni scratch kubwa. U ina maana dent, U1 ni dent ndogo, U2 ni dent ya kati, U3 ni dent kubwa. B ina maana dent pamoja na scratch. Hii mara nyingi inaonyesha panel work na kuna uwezekano wa repaint. W ina maana wave, alama za repair au paint isiyo sawa. Hii ni muhimu sana. Mara nyingi W inaonyesha repair ya zamani au texture ya repaint. W1 ni kidogo, W2 inaonekana wazi, W3 iko wazi kabisa. S ina maana rust, kutu. C ina maana corrosion, yani kutu au uozo wa chuma. Kwenye guides nyingi, C huchukuliwa kama damage serious zaidi kuliko rust ya kawaida. X na XX ni ishara za replacement. X ina maana sehemu inahitaji kubadilishwa. XX ina maana sehemu hiyo tayari imebadilishwa. Y ina maana crack au tear. Hii mara nyingi huonekana kwenye bumpers, lips, skirts na plastics. Kuna pia extra codes unazoweza kuona ambazo ni advanced lakini muhimu sana. P ni paint issue kama peel au fade na inahitaji kupakwa rangi. G ni chips, mara nyingi kwenye glass. H ni discoloration, rangi kubadilika. L ni shifted, panel alignment imepotea. O ina maana imebonyea ndani. BP ni dent iliyorekebishwa pamoja na paint blemish na mara nyingi huandikwa kwenye comments. Sasa quick quiz. Ukiona alama X kwenye eneo la headlight ina maana gani? Ina maana replacement inahitajika, sio labda, ni replacement. Hii ndio pro level thinking. Pattern ni muhimu zaidi kuliko mark moja. W2 moja kwenye door moja inaweza kuwa repaint ya kawaida tu. Lakini W2 kwenye panels tatu au nne inaonyesha paintwork pana zaidi. Sio lazima iwe mbaya, lakini inabadilisha value na expectations. Ukiona S au C karibu na wheel arches au kwenye underbody notes, zingatia sana. Rust na corrosion zinategemea location na zikianza kusambaa zinakuwa gharama kubwa sana. A2 na U2 nyingi kila mahali, hiyo ni used car life ya kawaida. Ukiona X au text kwenye maeneo makubwa, punguza speed na chunguza story vizuri. Sasa zile grades zinazotisha watu, R, R, A na 0. Mara nyingi hutumika kuonyesha repair history, mara nyingi accident repair, lakini maana zinatofautiana kulingana na auction. Ukweli ni huu: R au R haimaanishi moja kwa moja kwamba gari ni mbaya. Ina maana hii: soma inspector notes, angalia damage map na elewa ni nini hasa kilirekebishwa. Hii ni practical rule. Ukiona R au R pamoja na X au XX kwenye maeneo yanayoonekana makubwa, hakiki zaidi. Kama repair story iko wazi na bei iko sawa, bado inaweza kuwa ununuzi mzuri. Buyers wengi wanaangalia grade tu, lakini inspector notes ndio truth yenyewe. Notes zinaweza kusema harufu ya moshi, dalili za maji, warning lights, oil leaks, sauti zisizo za kawaida, parts zilizokosekana, repair za zamani, vitu vinavyoweza kubadilisha maamuzi yako haraka. Na kwa sababu grading inaweza kutofautiana, translation ni muhimu. Kama huwezi kusoma notes, unakuwa unanunua kama kipofu. Tafsiri notes kila mara. Bonus kwa ufupi, baadhi ya sheets pia zina mileage notes au symbols. Ukiona kitu kinaonekana tofauti, double check mileage history vizuri. Hii ndio quick system. Overall grade iko zone gani, interior exterior letters zinaendana na umri wa gari, damage map, angalia W, X, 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 S, C na panels ngapi, inspector notes, scan, deal breakers, photos.
Je, map ina match unachuna? Kama hizi tano zote zina agree, mara nyingi uko safe. Kama hazikubaliani, hapo ndipo buyers wanategwa. Pause. Example 1, grade 4.5, lakini W2 kwenye panels 8. Hiyo ni story ya repaint. Sio lazima iwe mbaya, ila sio original paint perfection. Example 2, grade 4, map inaonekana clean, lakini notes zinasema kuna harufu. Hiyo inaweza kuwa headache kila siku. Interior na notes zina matter. Example 3, gari la Ra, notes ziko clear, marks ndogo zisizo structural, bei iko sawa. Hiyo inaweza kuwa smart buy kama unaelewa nini kilirekebishwa. Na kama unataka kupractice hii kwenye magari halisi, tembelea website yetu carbarn.tz. Kwenye kila listing, Carbarn Tanzania inaonyesha auction grade, inakuwezesha kufungua full auction sheet na muhimu zaidi, unasoma Carbarn inspection report yenye condition notes zilizo wazi na picha, ili usiwe unahisi hisi. Huo ndio utofauti. Hununui grade, unanunua hali halisi ya gari. Tembelea carbarn.tz, auction sheet pulse, Carbarn inspection report.